Mwali, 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 chelema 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 chelema, babu yo ameolewa, babu yo ameolewa. Wasakana waonana. Hatimaye umejileta mwenyewe nyumbani kwangu. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Janja janja sana wewe kijana bwana. Acha hayo mambo bwana. Mimi nimekuja kwa amani. Sasa huu mguu bwana ni wako. Nikaja hapa nikakusubiria ukawa hutokei. Nikasema nikae nikusubiri mpaka uje. Unajua sasa hivi sisi tumeshakuwa wakwe bwana. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kugombana mara kwa mara, tunagombana kila wakati, kwa nini tugombane? Nikaona nije sasa nitengeneze undugu, nikuombe undugu uendelee. Kijana umekuwa janja janja na umebadilisha mnyosa hizi. Unanyoa unavyotaka sasa. Familia ina laana hii. Sasa unajua mimi niko kwenye ziara yangu ya kutoa toa zawadi. Kwa hiyo nilianza kule sehemu husika, sasa nikaona nikuletee na wewe. Zawadi yangu mimi hii hapa baba. Haya. Chukua bwana.
Huwa nini?
Zawadi baba.
We mzee, naomba unisikize kwa makini. Usiniletee mambo yako ya makalio. Usiniletee mambo yako ya matako. Unaniletea zawadi mimi kama nani yako?
Ni zawadi hii bwana, kwani hutaki zawadi yangu? Pokea zawadi. Wewe kijana unakaa mstaarabu bwana, acha kuwa mbaya mbaya wakati sura yako na ulivyo mzuri kabisa bwana. Acha mambo yako bwana. Pokea zawadi yangu bwana kijana. Tengeneza undugu. Chukua zawadi au hutaki? Kama hutaki nitakutupa. Natupa chini. Na usinichukulie mimi ni mzembe sana bwana. Mimi sio mzembe au unanichukulia poa? Au nianze mambo yangu? Usitaki mimi nianze nifungulie mambo yangu ya huko kwetu. Au nianze usikie kidogo, nikupe kidogo. Nichukulie mimi kizembe kizembe bwana. Ala. Hiya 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 hiya. Umbo wewe. Nichukulie hapo, toka nipite.
Mjomba, ulivyonipigia simu nikasema hapa siwezi kuchelewa kutokana na kwamba mjomba wangu unavyoniamini, navyokuheshimu na niheshimu na nisaidiaga vitu vingi, nikasema hapa lazima nije nikutetee. Usichokijua ni kweli nilifika pale nikajaribu kuongea vizuri tu na baba yako, lakini baba yako naona kabisa ana itikadi, naona sijui niziweke katika mfumo upi, maana nikisema shoga nitakuwa namtukana. Ni za ajabu ajabu, anadiriki hadi mimi kuniita mke. Ushawahi kuona wapi mwanaume kwa mwanaume tuitane mke na mume? Kikweli hilo swala limenichukiza sana, lakini sio mbaya. Mimi ningependa nikupe ushauri mmoja, kama utanisikiliza sawa. Umbebe mkeo na wewe mje hapa, mtakuwa mnaishi kwangu.
Yaani mjomba, hapo sijakuelewa. Maana yako kama nimchukue mke wangu nimlete hapa nyumbani kwako tuishi wote?
Sasa cha ajabu nini? Maana ukiangalia kabisa mienendo ya baba yako ni wazi wazi, ukiishi na mkeo pale kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea.
Mjomba, pamoja na yote yanatokea, lakini bado yule ni baba yangu na hali yake unaona kabisa yule mzee kwamba kuna wakati hata kazi ndogo ndogo anashindwa kufanya, na ndio maana mimi niko pale nyumbani kumsaidia kazi. Mjomba, nikaona sio mbaya nimuongeze mwenzangu mke wangu, ili mimi nikitoka na mihangaikoni amsaidie baba kazi. Sasa mjomba, huoni kama ni hatari tukiondoka pale nyumbani kumwacha baba peke yake?
Ni kweli mjomba, nakuelewa kwa hichi unachotaka kukisema, lakini mimi ni mtu mzima, ni mtu mkubwa zaidi yako, kuna vingi ninavyovijua. Sasa lete ubishi wako, jifanye kidume, unampenda babako, ishi kwa babako. Haya, nitakalo kukuta shauri yako.
Lakini unajua mjomba, ndonondo sio chururu, na chururu haiwezi kupatikana mpaka chururuke. Mjomba, Mwache nyeshe tu ni panapovuja.
Mjomba, sasa naona kichwa chako ni kigumu sana kuelewa. Sasa kama wewe hutaki kuja kuishi hapa, mlete mtoto wa watu, nitaishi naye hapa. Uwezo naye nitamlisha. Ukiona shida kuishi naye mbali, basi naye utakuja hapa, tutaambatana wote.
Nimekuja hapa nyumbani kwako kwa sababu nakuheshimu. Na mimi sina taratibu za kumfuata mteja nyumbani. Hivyo nipe maelekezo mzee wangu.
Manyeto, unajua katika vijana ambao nawaamini hapa kijijini ni wewe hapa, kwa sababu unafanya kazi yako kwa umakini mkubwa sana. Sasa najua ukituliza akili unaweza kufanya kazi yangu kwa umakini sana. Nenda dukani kaniulizie mbao ya 4x2 wanauza bei gani? Nataka nikupe kazi unitengenezee jeneza lenye urefu wa futi 7 mpaka futi 8 ambalo anaweza kuingia mtu mwenye akili zake timamu. Umenielewa?
Sawa.
Nimesemaje hapo?
Umesema unahitaji mbao za 4x2. Pia nataka nikutengenezee jeneza ambalo lenye urefu wa futi 8 au 7. Kwa hiyo haina shida. Basi ngoja nikaulize hizo mbao zinauzwa bei gani, ili nikuletee jibu, nipatie hela nikachukue hizo mbao nikuchongee.
Sawa sawa, mimi nakuamini bwana. Mimi nakuamini kijana. Nakuamini shupavu kabisa. Sasa ukifanya kwa haraka haraka kazi yangu ikaenda vizuri, na 5,000 leo chingili pale kwa mama Sirudi. Umeelewa baba? Umeelewa kijana? Haya, fanya hivyo. Haya. Nimesema usisahau, nimesema ngapi ngapi?
4x2 yani yenye urefu wa futi 7 au 8.
Haya, sawa.
Mimi nimekuelewa sana mjomba. Na ujio wangu hapa kwako nimejifunza vitu vingi sana. Nilichojifunza ni kwamba kumbe utu uzima sio mvi, wala utu uzima sio ndevu zenye nyeupe kama mtu amezeeka. Kumbe ukubwa mjomba ni hekima na busara kwa wale watu unaowaongoza.
Haswa. Nilitaka nishangae kwamba mjomba wangu mimi huyu ninayemjua aliyelisi akili na utashi kama babu yake ambaye ni babangu mimi, kwa nini leo anibishie? Kwa sababu sisi akili zetu zinafanana bwana. Nashukuru kwa hilo mjomba wangu. Kwa hiyo katika hilo umenifurahisha sana, na nikwambie kitu kimoja tu, kama kuna sehemu inahitaji sababu ya maamuzi, ni bora uamue haraka sana bila kupoteza wakati.
Sawa mjomba, hakuna shida.
Aya, karibu.
Asante mjomba, mimi naenda.
Hivi mume wangu, kumbe kuna wapumbavu nao wanazeeka eh?
Kwa nini?
Hivi yule mzee unamuelewa kweli? Yule mzee kibabu yule unamuelewa? Yaani mimi naona kabisa hana hata akili hata moja. Ndio maana jana kumbe umeninunia, umeshindwa kunipa mzigo vizuri, eti kisa umeambiwa wewe mwanamke. Yaani ningekuwa mimi kipindi ananiambia mimi ndo, yaani mimi ndo mwanamke hapa nilipo ananiambia mimi mwanaume, ningempa kichwa kimoja. Ndevu zote zingepururuka zile.
Usichokijua si kama mimi nilimwogopa. Ila niliamua nilinde heshima kwa sababu mimi ni mtu mzima na yeye pia ni mtu mzima.
Na mtu mzima wapi? Yaani yule mtu mzima kisheti yule hajielewi kabisa. Yaani mvi zimemwota bure, saa nyingine mvi hata hazioni sehemu za kuota. Yaani hajielewi kabisa, yaani mwanae ameamua kwenda kuoa vizuri, mtoto ampe heshima baba yake. Lakini yeye jitu zima linashindwa kujielewa. Linashindwa hata kumpa baraka mtoto. Ndio maana anashindwa hata sasa hivi mtoto angekuwa ashampa mimba yule mdada wa watu.
Hata hivyo kuna mpango mzuri nimeuamua dhidi ya mjomba wangu. Nimemwambia akambebe mkewe aje naye, tutakuwa tunaishi naye hapa nyumbani kwetu.
Hapo umeamua mawazo ya busara. Yaani umeamua jambo zuri kabisa. Bora waje hapa, waishi hapa.
Yaani hapo ataishi kama hapo nyumbani, lakini sio kwa yule mzee. Yule mtu mzima mpumbavu yule. Na tena siku asije akayakanyaga kwangu. Akaingia kwenye 18 zangu. Walai na mlamba. Si unanielewa?
Nakujua mke wangu chekeshe.
Nachekeshaje? Unalijua vizuri.
Mimi sikuchokozi bwana.
Hata wewe. Sichekeshi.
Mwanetu, vipi ndugu yangu? Mbona haya hai tena wapi?
Naelekea huku kuchukua mbao. Nimetoka kwenu, baba yako kaniagiza.
Mzee Kibabu?
Ndio.
Ama kuagiza nini?
Ndio ameniagiza mbao 4x2 yenye urefu wa futi 8 au 7. Na akasemaje sasa nikifanikiwa kuipata hiyo mbao ananikinda shilingi 5,000. Hela hiyo.
Yaani sasa hivi ndio kuagiza?
Ndio.
Hello?
Shemeji, njoo nyumbani kwangu tumalizane.
Sawa shemeji.
Oyawi, oyawi, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Mwamu, nimekuita hapa uje kulisikiliza hili mbele ya mjumbe. Mjumbe, unamwona huyu? Huyu nimemwozesha dada yangu. Sawa? Lakini ubwege babake anazingua sana. Na dada yangu amepotea mpaka sasa hivi hajui wapi alipo. Ila mimi nawaambia hivi, dada yangu yupo ndani na simtoi. Sasa huyu babake mzazi analetaga mambo ya kipumbavu. Mjumbe, nimekuita hapa uje kuidhinisha hili na ninahitaji kibali. Babake mzazi akigusa katika huu uwanja, akikanyaga huu uwanja wa Doko, akikanyaga huu uwanja wa Kipalaingwe, akikanyaga huu uwanja wa Makumazan, nimuue kwa mikono yangu.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mimi kweli mjumbe ni mtu wa serikali. Kibali changu mimi simruhusu mtu aende akaue. Mimi kibali changu mtu akiwa na shughuli, akiwa sijui tarabu, sijui nini, ndio kinaniruhusu. Leo unataka kibali umuue mtu. Unanitafutia balaa, unataka nikafungwe? Aka. Siwezi. Ondoka mimi. Una balaa wewe. Kama ujumbe wenyewe ndio huu. Nimeshindwa, nataka niwaite wananchi nijiuzulu. Nitakufia jela. Vibali naomba hata vya kuua. Nimeshindwa. Naondoka. Nimeshindwa, kesho naweka kikao. Wananchi moja na kuja kujivua ujumbe.
Kuba Basenge. Nisikilize mwamu. Yaani yule mjumbe ameondoka, sio kama limeisha. Baba yako.
Mzee Kibabu, nimefanikiwa kufika sehemu ulioniagiza, lakini nilipofika pale nikasahau vipimo na ambao nimeziona za kutosha sana. Ndo nimekuja kukuuliza ni vipimo gani vile ulisema?
Hivi wewe mtoto, ukinitazama unaona mimi niko sawa na wewe? Eh? Hivi wewe unawezaje kupewa kazi afu unajiita fundi, ukapewa kazi ukasahau vipimo? Unawezaje kusahau vipimo? Ushawahi kuona wapi fundi kama huyo? Yaani unasahau vipimo? Nilikwambia nataka mbao ambayo italingana na urefu futi 8 mpaka futi 7. Wewe umeshindwa nini kukumbuka vitu kama hivyo? Wewe kijana una tatizo gani wewe?
Baba. Mimi nimeenda kumfuata shemeji. Kwa sababu haya mambo yanaendelea hapa nyumbani sio mambo mazuri. Hivi basi Nilimfuata hili tuje tuzungumze baba. Ikiwezekana tuyamalize haya. Kwa sababu sisi kwa familia.
Kisubiri hapo.
Sawa.
Chukua hii. Nilikwambia jeneza hilo litakiwa liwe urefu wa futi 7 mpaka futi 8. Mpime huyu kijana. Pima urefu huyu kijana.
Msubiri kwanza.
Hilo jeneza ninalotaka urefu wake ni huyu bwana. Mpime huyu kijana na nataka kuingia humo ndete na marashi.
Kuba basenge. Wewe mzee anafanya nini?
Wewe Kido, baba, Kido. Kido mambo gani haya? Wa mtoto wewe.
Baba basi.
Wa mtoto wewe. Unatafuta pa kufia, si ndio?
Baba basi baba.
Wewe Kido, niache bwana. Unaniletea mambo gani hapa nyumbani kwangu bwana?
Shemeji.
Unanitafutia sasa hivi watu wananipiga, si ndio?
Shemeji.
Wa mtoto na nani wewe? Unaniletea mashida nyumbani. Wewe vijana ni baba watu bwana. Wewe kijana, wewe.
Nitakuua mzee. Nitakuua mzee.
Wewe kijana wewe. Toka. Huyu mjinga wako unaleta hapa, unaleta watu wanapiga mimi nyumbani kwangu. Ale unakuparana chini.
Baba baba.